Nani ya? Janeti?
Nilikuwa nakuuliza hivi. Unakuja au nikitoe kimimba kichukua tumboni mwako? Maana kinanisumbua sumbua tu.
Unazungumzia mimba?
Wewe tokea uanza kuniambia unakuja unakuja mpaka sasa hivi hujafika.
Janeti, naomba unisikilize. Hiyo mimba usiitoe.
Habari yako nesi?
Salama dokta.
Naona kidogo unaendelea na usafi.
Eh,
Sasa chumba namba 6 kule kuna hali ambayo sio nzuri kidogo. Sijui unamkumbuka ule mgonjwa wa jana ule?
ndio nakumbuka.
Katika matibabu kuna mazingira kidogo yalichafuka. Sasa naomba ukafanya usafi. Alafu uhakikishe kila mgonjwa anapata hitaji lake muhimu. Mashuka yale yabadilishwe na usisahau kuweka air fresh. Tumeelewana? Basi nikutakie kazi njema.
Asante.
Hiyo mimba ni ya kwangu. Nimekwambia nitakuhudumia kila kitu. Yaani niko tayari kwa lolote lile, Janeti.
Basi sawa, dakika 5 ushafika.
Nakuja basi sasa hivi, sawa? Hebu ngoja.
Dakika 5 basi usichelewe.
Najitahidi sana kuficha ili nisiweke bayana, ila sijapata wasaa kulazimisha moyo kujisaulisha. Kuja kwako leo nimekuja kukupa taarifa za moyo wangu ili utambue bado nathamini na kukumbuka mapenzi yako, na pia nimekuletea zawadi ya maua ambayo ulikuwa ukiyapenda kila wakati, na najua leo ni siku ya kutimiza mwaka, kwa ni upekee wangu kukufanya uanze mwaka mpya ukiwa na kitu ambacho nakipenda pia.
Dokta.
Nimekuita kwa sababu nataka kupata taarifa za huyo mgonjwa. Mpaka sasa hivi nimekuwa na mashaka sana.
Taarifa zake daktari, mzee, hali yake kikweli si nzuri.
Sio nzuri, na mimi nilimuona tu. Sasa isije ikawa tatizo kidogo. Hospitali yetu bado sio kubwa kivile, na tatizo limekuwa kubwa kwa sababu endapo tutahatarisha usalama wake, maisha yake yakiwa yatapotea kwa bahati mbaya, hospitali yetu itafungwa na hii ni ajira. Inabidi tumfanyie rufaa. Nimwandikie rufaa ili mumpe rufaa apelekwe kwenye hospitali kubwa.
Hamna tatizo, hilo liko ndani ya uwezo wako daktari.
Mara moja tu.
Basi acha gari.
Tusiharibu kazi. Huu gari bwana.
Frida. Frida. Naona umeamua kuanza mwaka kwa furaha na bashasha, huku ukipokea zawadi mbalimbali za maua na vitu kama hivi vya ajabu. Huku mimi naumaliza mwaka kwa maumivu ya kuishi na mtu asiyenijali wala kutambua thamani yangu. Hii ina maana gani Frida? Hebu niambie hii ina maana gani?
Sikia nikwambie kitu Moses. Najua hili litakuumiza, lakini ni wakati wangu wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nilishindwa kuthamini hisia za mtu mwingine. Wewe haukunijali kwa chochote isipokuwa pesa. Moyo wangu umeshindwa kuhimili vishindo vilivyomo kwenye barua hii na haya maua.
Frida, haya maua yasiyo na thamani, maua ya shilingi 3,000, maua ambayo na uwezo nikanunua vyovyote ninavyotaka, ndio yanayokufanya unashindwa kunithamini, unashindwa kunipa muda wako, unashindwa kunipa thamani, unaniacha ndani kwa ajili ya haya maua ya shilingi 3,000.
Yana gharama ndogo sana, lakini yana thamani kubwa sana moyoni mwangu.
Okay, safi sana.
Umeamua kunipiga Moses? Umeamua kunipiga?
Na nitakupiga nakwambia. Nitakupiga wewe. Ah, Frida. Subiri kwanza. Unaenda wapi sasa?
Nisubiri nini? Nasubiri nini?
Unaenda wapi sasa? Si ukae tukae tuzungumze.
Tukae tunaongea nini? Tunakaa tunaongea nini na unaamua kabisa kunipiga?
Hebu nisikilize kwanza.
Niache. Hata hicho kibao chako ulichonipiga kinaonyesha dhahiri haukuwa na mapenzi na mimi.